Spika, lakini sitakuwa nimetenda haki kama sitazungumzia michezo katika nchi hii. Spika, mimi napenda sana michezo. Licha ya kuwa mwana Yanga mzuri sana, lakini nawapongeza timu ya Simba. Kwa ilipofika kwa kweli. Imejitahidi sana. Na sisi serikali tuna tabia ya kuvizia mafanikio binafsi ya timu, sisi tunadaka. Hata kama ni mazingira mazuri ya serikali, kwa nini Simba peke yake? Kwa nini zingine zisifike level ya Simba? Tuweke vizuri mikakati yetu kwenye upande wa michezo. Na moja sehemu ya kuanzia, Mheshimiwa Naibu Spika, twende kwenye sheria za adhabu mbalimbali za TFF. Naibu Spika, TFF wana sheria kali kuliko hata za kanuni za bunge hili. Wana sheria kali kuliko hata za ubakaji. Yaani leo hii Bwire tu, Masau Bwire akiwa challenge kidogo wanamfungia miaka 5. Sasa utafikaje kwenye nani? Ukichallenge kidogo milioni 5, milioni 1, milioni ngapi? Hatuwezi kwenda hivyo Mheshimiwa Spika. Lazima waweke mazingira vizuri. Naibu Spika, mimi napenda michezo sana na nimekuwa mjumbe wa Bunge Sport Club kwa miaka 6 sasa. Na hata jana wakati Mheshimiwa Spika alivyotangaza kwamba fomu zinaweza kuchukuliwa, nilichukua fomu kabisa kugombea wenyekiti wa Bunge Sports Club. Kwa hiyo naamini muda ukifika Mheshimiwa Spika, hata wewe na sababu amesema wewe utakuwa msimamizi wa uchaguzi, muda ukifika nitaomba kura.
Baadhi ya waheshimiwa wabunge nadhani mnahusika kwenye hizo, kwenye hivyo kwanza vilabu vya michezo, lakini pia kwenye TFF. Nadhani tupeleke hayo mawazo mahususi mahali, lakini yasiwe yale ambayo wewe una maslahi fulani, kwa sababu unaweza ukazisema adhabu leo kwa sababu si mtu wako aliyeathirika moto, lakini tuangalie mambo yale ambayo yanafanywa na yanakatazwa na kwa nini adhabu imewekwa kubwa. Tusije tukajikuta hapa wabunge tunaanza kujadili mambo ambayo yanafikia kwenye ubinafsi sana, lakini pia pengine kwenye mpira ni ya muhimu. Najua hata huko FIFA huko huwa sheria zake ni ngumu sana, nazijua kidogo, lakini hayo nadhani tuangalie kila sehemu ambayo tunaweza kushiriki na kutoa huo mchango, basi tutoe mchango huko, tuone mabadiliko hayo na yawe yanaielekeza nchi yetu kwenye maendeleo kimichezo.